Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrend mitandaoni, ambapo hapa tunakuletea na hapa ndo nyumbani katika mambo ya burudani na michezo. Kubwa bwana ni Mbosso Khan bwana. Bwana Mbosso bwana, kikubwa kikubwa kwelikweli amekionyesha hapa uwanjani katika uwanja Benjamin Mkapa. Ameingia kama zombi hivi na movie fulani hivi, anastahili kabisa. Ni hii movie ingetoka na pengine Bongo Movie wangeshangaa uwezo mkubwa wa Mbosso, na pengine movie hii ingeendelea ikawa season basi kama season tunazozijua hivi sasa zinazotawala, Penzi, Mtoto wa Bosi, na kama tunavyofahamu season ya Dunia, season ya Muuza Maji, season nyingi sana hivi sasa zinafanya vizuri katika mitandao huko ambazo ni Bongo Movie zinafanya vizuri, na hivyo kwa hiki alichokifanya Mbosso bwana, bila shaka anastahili kabisa, angekitolea kama season fulani hivi na watu wangenunua kwelikweli movie hiyo, na bila shaka amefanya vizuri kwa creativity aliyoifanya katika kuingia kwake uwanjani, namna alivyotambulishwa wakati anaitwa Mbosso Khan aweze kuingia uwanjani, clip za video zinavyomuonyesha yeye mwenyewe anavyoonekana, namna alivyosindikizwa na jopo la watu wengi kweli kweli, lakini staili nzuri ya mazombi ambayo sisi tumezoea kuiona tu mitandaoni huko katika movie za wazungu, lakini amefanya ubunifu mkubwa kweli kweli, na bila shaka anastahili pongezi Mbosso kwa hiki alichokifanya. Na mimi binafsi nimekuwa shabiki mkubwa sana wa Mbosso. Uwezo mkubwa aliokuwa nao, creativity kubwa aliokuwa nayo, mavazi alivyoyabuni ambayo yanaendana na kile ambacho anakwenda kukifanya uwanjani, na mashabiki wameamka kwelikweli, wameliamsha kwelikweli, wamefurahishwa kwelikweli, wamemshangilia na kumsapoti Mbosso kwelikweli. Na hii yote inatokana na uwezo mkubwa sio tu wa kutunga nyimbo zake, lakini uwezo mkubwa wa creativity ama ubunifu alioufanya kwenye show hii. Na ananikumbusha ubunifu ambao ulifanywa na kina Diamond Platnumz wakati anaingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakati akishabikia Simba Sports Club. Wakati huo alishuka na helikopta yeye na Haji Sunday Manara. Lakini pia ananikumbusha ubunifu uliofanywa na kina Alikiba wakati anashuka uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisapoti Simba Sports Club katika tamasha lake alilokuwa akifanya show wakati huo, Simba Day, alivyoingia na gari wakati ule na watu wengi. Ndio sawa sawa, ananikumbusha na wakati ambao Ahmed Ally alivyoshuka na ngamia kuingia uwanjani wakati ule, huku na ngoma ya Mbosso Khan kisikika. Na hivi sasa ni zamu ya Mbosso kwa kile alichokifanya. Hebu cheki picha hizi, unaweza ukaona ni kwa kiasi gani watu walivyokuwa serious na kazi zao. Mbosso anaonyesha ukubwa, anaonyesha kwamba sasa anastahili kuwa na matamasha makubwa namna hii, anastahili kuitwa kwenye matamasha ya hadhi kubwa ya namna hii. Tamasha la Simba Day ni tamasha ambalo linafuatiliwa na mamilioni ya Watanzania, tamasha ambalo linafuatiliwa na mamilioni ya watu kutoka nje ya Tanzania na Afrika kiujumla na dunia kiujumla. Hili ni tamasha la 16 la Simba na hawa ndio mababa wa matamasha haya, na hivyo basi bila shaka unaweza ukaona ni kwa kiasi gani Mbosso ameonyesha uwezo wake wa creativity kufanya kitu ambacho cha kawaida kionekane si cha kawaida, na akawaburudisha Watanzania na watu wengi ambao wanafuatilia wakaona kwamba huyu ni Mbosso ambaye anastahili kupata matamasha namna hii. Na mimi bila shaka nimefurahishwa na namna alivyovaa Mbosso, maguo yale alivyochanika chanika ya namna ya kizombi, maelfu ya watu walioingia na kumsapoti Mbosso. Lakini nimefurahishwa na picha mbalimbali ambazo unaweza ukaziona hapa. Mbosso ameongozana na watu wengi kwelikweli, sio tu kwamba yeye tu amepata riziki katika tamasha hili, lakini pia na yeye amejaribu kutengeneza riziki kwa wengine, kwa sababu hawa wote walioingia nao uwanjani bila shaka wamelipwa na yeye kutokana na kuingia nao uwanjani kwenda kumsapoti katika tamasha hili. Nimezoea kuona wasanii wakiingia kawaida kawaida sana katika majukwaa, lakini Mbosso ameonyesha kitu cha tofauti, kitu cha tofauti kabisa. Uvaaji wake, watu waliokuwa wanamfuatilia, wanamsindikiza, namna alivyofanya performance nzuri, na kila mtu ameweza kuburudika na kufurahishwa. Bila shaka Simba Sports Club hawakukosea kumchukua Mbosso katika tamasha hili, hawakukosea hata kidogo kuona kwamba Mbosso alistahili kuwepo ndani ya tamasha hili, na Mbosso hakukosea Kuingia kwenye tamasha hili, na ndio maana Aviola ilifanya vizuri sana, ndio maana Mary J imefanya vizuri sana, ndio maana Power imefanya vizuri sana, ndio maana nyimbo zake za singeli zinafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana, na hii ni kutokana na ubunifu mkubwa ambao amekuwa nao Mbosso Khan, na hii inamuonyesha kijana huyu ni kwa kiasi gani amekuwa mkubwa sasa. Huyu ni hadhi ya wasanii wanaoendana na kina Marioo, huyu ni hadhi ya wasanii wanaoendana na kina Harmonize, Rayvanny. Pengine huyu ni hadhi hizo sasa. Unaweza usimshindanishe na Diamond, lakini ukawafananisha na hawa wasanii wengine ambao wako chini hapa, chini ya Diamond na Alikiba, ambao ni Harmonize, Marioo, Mbosso na Rayvanny. Kwa hiyo Mbosso unamuingiza humo kwa namna anavyofanya ubunifu wake katika kufanya show, kwa namna tenzi zake zilivyo na hit songs zinazofanya vizuri mitandaoni, kwa namna anavyokaa na mwenyewe muonekano wake anavyoweka, kwa namna anachofanya, kila anachofanya kwenye video kinamuonyesha kwamba ni msanii mkubwa, ni msanii wa tofauti. Leo tumeshuhudia sanaa ikifanya kazi nzuri sana katika mpira wa miguu. Tumeshuhudia mashabiki wa mpira wa miguu wakifurahia sanaa ya muziki, na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini pia tumeshuhudia leo si Mbosso tu, hata Chino Kid amefanya vizuri katika performance yake. Lakini pia tunafahamu Weusi nao walikuwepo katika tamasha hili, lakini bila shaka hili lilikuwa tamasha ambalo lilibebwa na Mbosso Khan kama moja kati ya wasanii wakubwa waalikwa, ambao na yeye binafsi kwa uwezo aliokuwa nao hakutaka kuwaangusha wale waliompa kazi hiyo, kwa sababu walimwamini na yeye akawaaminisha kwamba mimi kweli naweza, na hiki ndicho alichokifanya. Ubunifu mkubwa, creativity kubwa na kiwango kikubwa cha performance. Bila shaka Mbosso alistahili kuitwa ndani ya Simba Sports Club katika tamasha hili la Simba Day. Na mimi nakuonyesha tu baadhi ya picha ambazo zipo zinapita hapa, unaweza ukaona ni kwa kiasi gani hizi picha ziweza kumuonyesha Mbosso akiwa anafanya mambo yake uwanjani. Mimi ni nani mpaka nikatee uwezo mkubwa aliofanya Mbosso Khan katika tamasha hili, show kubwa na ya kibabe aliyoifanya Mbosso Khan katika tamasha hili. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi huko mitandaoni. Na hapa ni Simba Day.